Wakati Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kikisema kada wake aliyekuwa meya wa zamani wa Ubungo Boniface Jacob Boniwai amekamatwa na polisi kada maalum ya Dar es Salaam, kamanda wa polisi Kinondoni Mtatiro Kitwinkwi amesema hana taarifa. Taarifa za Jacob kukamatwa zimeanza kusambaa mitandaoni dakika chache zilizopita Septemba 18, na inasemekana amekamatwa Sinza jijini Dar es Salaam. Chombo cha habari cha Mwananchi kimemtafuta wakili wa Chadema Hekima Mwasipu ambaye amesema yupo njiani kuelekea kituo cha polisi cha Oysterbay, ambaye alisema ni kweli amekamatwa na polisi waliovalia sare na wengine wamevalia kiraia maeneo ya Sinza. Walikuwa na defender na tuna taarifa kuwa amepelekwa Oysterbay polisi, amepelekwa Oysterbay na polisi, na mimi niko njiani na kwenda huko. Sasa baada ya muda mchache jeshi la polisi limekuja kuchapisha taarifa yake hapa na kukanusha kile ambacho kilikuwa kinaendelea mtandaoni. Na nukuu barua iliyoandikwa na Jeshi la Polisi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Jeshi la Polisi Tanzania. Taarifa kwa umma. Jeshi la Polisi limemkamata na linamshikilia Boniface Jacob, mkazi wa Mbezi kwa Msakuzi jijini Dar es Salaam, kutokana na makosa ya kijinai anayotuhumiwa nayo. Hivyo wananchi wapuuze uongo unaosambaa mitandaoni kuwa ametekwa. Imetolewa na David A. Misime DCP, msemaji wa Jeshi la Polisi, makao makuu ya polisi Dodoma, Tanzania.
Watano wenye silaha walimvamia akiwa katika hoteli inaitwa Golden Fork maeneo ya Sinza, wakamkamata na wakampeleka kituo cha polisi Oysterbay. Mawakili wetu wamefika kwa haraka Oysterbay, wamemkuta na sasa polisi wameondoka naye kwenda nyumbani kwake kufanya upekuzi. Sasa ni upekuzi wa nini bado hatujajua, na wanamtuhumu kwa kosa la kusambaza taarifa za uongo mtandaoni. Sasa wanaenda kupekua nyumbani, sio wanafuata hizo taarifa, hatuna uhakika.
Mawakili pengine wamewaeleza nini hasa ambacho jeshi la polisi linakihitaji kwa hivi sasa kutoka kwa mtuhumiwa ambaye wanamshikilia?
Hawajasema, wamesema wanaenda kumfanyia upekuzi nyumbani kwake na wako njiani wanaelekea nyumbani kwake kwa ajili ya upekuzi.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hivi karibuni mmekuwa mnasisitiza kama ni ukamataji uweze kufanyika katika misingi ya kisheria. Hilo limezingatiwa safari hii pindi ambapo kiongozi huyu wa zamani wa chama amekamatwa.
Kwanza niseme tu ni kiongozi wa zamani, lakini pia ni mgombea wa nafasi ya mwenyekiti wa kanda ya Pwani na jana amefanyiwa usaili na leo kati ya walioteuliwa kwenye hiyo orodha naye yumo. Kwa hiyo bado ni mtu anayetaka kuendelea kuwa kiongozi wa chama. Kwa taarifa tulizopata kutoka eneo la tukio, utaratibu haukufuatwa. Boni amekuwa meya, amekuwa kiongozi wa serikali kama meya, ni mtu ambaye sio wa kujificha. Polisi wangekuwa wanamhitaji wangempa taarifa tu, angefika kituoni bila tatizo, na tunashangaa ni kwa nini wamefanya kwenda kumvamia akiwa eneo kwenye biashara ya mtu, anapata chakula cha mchana au jioni kile, wakavamia kama vile kuna jambazi huko eneo lile. Kwa hiyo anawaharibia hata wenye hoteli biashara, kwa sababu wageni wengine wanaweza wakaingia hofu, maana hoteli aliyokuwa ni hoteli yenye hadhi kidogo, kwa hiyo kuna wageni wa ndani na wa nje ya nchi. Kwa hiyo huu ukamataji unaweza ukaharibu hata utalii, kwa sababu tu polisi, kwa sababu wana silaha, wanaenda wanavamia tu watu bila kujali biashara ya mtu. Haujui walioko pale ni wenyeji, ni Watanzania au wametoka nje. Kwa hiyo wamemkamata kwenye mazingira hayo ya kumvamia.
Tukio kama hili pindi ambapo linatokea, ni hisia gani ambazo mnazipata ninyi kama chama?
Linaendelea kuzua hofu kwa jamii kwetu kama viongozi na wanachama wetu kwamba hawako salama popote pale wanapokuwa, hawako salama. Kwa sababu ni kwa nini ufikie hatua ya kwenda kumkamata mtu kwa nguvu wakati ni mtu ambaye ana address, anajulikana, mkimwita angekuja, angetoa ushirikiano. Hatuna sababu ya kufika huko. Kwa hiyo sisi tunachokiona ni ile hali ya jeshi la polisi kuendeleza kuongeza taharuki, kuendeleza kuongeza hofu, kuendeleza kutupa mashaka. Laiti kama Boni watu wengine wasingemuona katika mazingira hayo, tungejuaje kwamba ametekwa au amekamatwa? Kwa hiyo ni bahati mbaya kwamba vyombo vyetu bado vinaendelea na utaratibu ule ule ambao siku zote tumekuwa tukiulaani na kuupinga.
Mkurugenzi, namna ambavyo mnaongea na namna ambavyo mnatoa taarifa katika vyombo mbalimbali vya habari nchini Tanzania, wakati fulani inatafsirika kwamba mnatishia amani. Hili ninyi pengine amlioni kwamba linaweza likawa ndio linachangia haya?
Sasa kama kutishia amani ndio hii kusema ukweli, maana yake kama taifa tumefika pabaya na tuna tatizo kubwa zaidi, kwa sababu kutoa kwetu taarifa ni muhimu, kwa sababu laiti tusingetoa taarifa, yani tuendelee kukaa kimya tuumizwe, hiyo sio sawasawa. Sisi hatujawahi kuwa tishio la amani ya nchi hii, na kwa kweli tumejitahidi sana kuilinda na tunaipenda amani ya nchi hii, lakini wanapotusukuma sasa, tutaamua kama viongozi tukae pembeni, tuseme haya, sisi hatuendelei kusema, basi ngoja tuache wananchi wajiongoze wenyewe. Tukifika hapo, tutakuwa na taifa la kambale ambalo kwa kweli madhara yake yatakuwa makubwa sana kwa taifa letu. Kwa hiyo ni muhimu jeshi la polisi likaheshimu viongozi wetu, likawa na busara tu za kawaida kwamba kama kuna tatizo wanamtaka mtu watoe tu taarifa, hata kama wanataka kumkamata mtu watu waulize kama chama, mleteni fulani, tutamleta au amwandikie, hakika atafikishwa kwenye mikono yao salama na watamhoji. Tutafuata sheria, sisi ni watu wa kufuata sheria na taratibu.
Ya Rabbal Alamin, wewe ni mwenye kujua na wewe ni mjuzi, tunakuachia wewe Mwenyezi Mungu. Ya Rabbal Alamin.
Waziri jiuzulu wewe!
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Waziri rudisha maiki, unatuzingua.
Mimi sijazungumza, sema dua dua Mujahid.
Hatutaki. Wewe huwezi kusema dua.
Kama nyinyi waamini, kama nyinyi ndio wasauliwa.
Seme wengine hawasemi, lakini inashangaza kwamba kifo cha ndugu yetu Kibao kimeibua wimbi kubwa, kulaani, kusikitika, kulaumu, kuita serikali ya wauaji, kufanyaje. Hii sio sawa. Kifo ni kifo. Tunachotakiwa kufanya Watanzania wote, tukemeane, tusimame imara kukemea mambo haya. Damu ya Mtanzania ituume, tusiwe tunamwaga damu bila sababu. Lakini nilikuwa nasikiliza kwa makini maelezo yaliyotolewa na Katibu Mkuu Chama cha Mapinduzi. Nimerushiwa na nimeisikiliza vizuri sana clip ya Mheshimiwa Slaa wa Chadema na vile vile clip ya yule ndugu Joseph Yona wa Chalinze, wote wakitoa taswira ya mipango ya uvunjifu wa amani inayopangwa na baadhi ya vyama vya siasa. Na yaunganisha haya na maamuzi ya kikao cha tarehe 11 Septemba mwaka huu